Us now.
Thank you.
Thank you.
Okay, thank you so much. Thank you so much.
Kabisa kabisa, mpenzi mtazamaji, and thank you so much for tuning in to Art and Culture Monday right here on Kenyatta University Television Rise Today Show. Ikiwa na Rise saa 3 asubuhi masaa na majira ya Afrika Mashariki. Tumetoka pale hivyo International for Languages and Culture Center, Kenyatta University. Hapo hivyo kumekuwa na launch ya kitu ambacho kinatambulikana dunia nzima kama the UNESCO Chair. This UNESCO Chair ni kongamano la wataalam ambao ni watano ambalo linahusu from the world of academia, from the world of diplomacy and policy formulation via UN, ndo waweze kuleta kitu ambacho kinaitwa a Chair in Inclusive and Sustainability Physical Development for Physical Education for Community Development. Inclusive and Sustainable Physical Education for Community Development, kutoka hapa hivi maeneo makuu ya Kenyatta University. Karibu katika show ambayo tumekuwekea kwa SDG number 8, katika theme ambayo tunaangalia na kuangazia the role of talent development in promoting SDG 8, decent work and economic growth. Wasanii wamekuwa on the front line kuweza kuhalalisha hii biashara yetu ndio ikuwe inatambulikana. Ndio uache kuulizaga wewe ukiwa msanii unaulizwa na unafanyaga kazi gani? Unajipata wewe ni msanii unaimba alafu unaulizwa unafanyaga kitu gani? Can we monetize these talents? Are there talents that cannot be monetized? Are there talents that used to be there traditionally and now as we move into the digital age we need to find new ways za kuweza kuzistore, kuweza kuzirecord na kuweza kuziangaza kwa dunia nzima? Hiyo talent ni moja special tena zaidi, inaitwa magic. Now, ladies and gentlemen, magic is not just entertainment. It is a skill that requires wewe ukuwe mtu ambaye ako focused tena zaidi. Inakuhitaji ukuwe na public speaking skills, inakuhitaji ukuwe na entrepreneurial grit, vitu ambazo ni essential kwa youth development. So tumekimbia kimbia, tukakimbia kimbia, tuka make sure tumeingia Rift Valley, sio kukutafutia watu ambao watakimbia, ni kutafutia the best magician mwenye yeye amechoka kukimbia, ameamua sasa ni atulie, na katika huko kutulia kwake anakufanyia magic. Anaitwa Rayy the Magician pale katika mitandao, lakini jina lake kamili unamuita Brian Kiprotich, the fast running magician. Anakimbia wapi? Hapa kwa hii meza. Karibu sana mzee, habari asubuhi.
Shukran mzee, ukoaje?
Jambo la kwanza before hadi hata niko fiti sana, kabla hata tujaingia katika hii meza yako, watu wamekuona sana but sio wengi wenye wamekuona ndani ya KUTV. So I want you to say hi to this audience of Kenyatta University Television. Let them know vile wewe unakimbiaga kwa akili na vile imetufikisha hapa.
Hello viewers. I'm Rayy, mi ni magician. I've been doing magic for like 8 years now. Na leo nimekuja hapa kuonyesha some of the skills yenye nimelearn. Yes.
Would you consider yourself an extrovert or an introvert?
Introvert.
Introvert.
Both. Both. I can say both.
Both. Uko tu hapo.
But mostly introvert, yeah.
Mostly introvert.
Mostly, yeah.
Una feel kama introvert wako na more power ya kuconvince watu in the world of magic kuliko extroverts?
Yes and no, but ina depend venye una On your time, yeah.
Ina depend. Are you an introvert? Are you an extrovert?
Do you believe in magic? Do you even know magic? Do you think magic can be learned? Can you learn magic? Haya maswala yote ndio tutakuwa tukiangalia na Rayy the Magician. Kitu cha kwanza, ningetaka tuangalie mahali hii safari ilianza.
Yes.
How you started becoming, the journey of becoming a magician.
Magician. Like I said, ilianza 8 years ago, 2017. After kuona magician, I think it was Got Talent. Sijui ilikuwa America's Got Talent. I'm not sure.
AGT.
AGT and Nickelodeon. So unajua hii Nickelodeon ya kids. So after kuona, but before that nilikuwa, I always wanted to do magic, something like magic, because when I was young kulikuwa na some acrobats and magician that used to come to our school. So nilikuwa nasema one day I wish to do something like that, because at the time when I was young sikuwa na something yenye nilikuwa na wish to do. Like I didn't see myself having a talent or nilikuwa najiona tu like niko like empty or something. So nilikuwa nasema na wish kufanya vitu kama hiyo, but sijui nitaanzaje. But at hiyo time pia kulikuwa na watu wananiambia maybe you have something. Nilikuwa nafanya my hands, kuna venye nilikuwa nafanya,
Eish.
kuna venye nilikuwa tuna
Zinalia. Sasa hiyo kwa class. Ukifanya tu hivi wanasikia kong kong.
nilikuwa class kong, alafu kulikuwa na venye nilikuwa nafanya tu my hands, wananiambia maybe you have a special talent or gift. But mi nilikuwa tunaona like this is normal. But normal, and I wish to do something like magic hiyo.
This is normal. So kuna vitu kadhaa nimeweza kulearn kuhusu hii world of magic, that magic is paying watu wenye wako kwa showcase.
So
If you watch famous movies like Now You See Me, Now You Don't, hao wana make dough sana.
you don't.
Alafu ukikuja hapa hivi Kenya, magician wenye najua kwanza kwa mtaa yangu pale hivyo hawaendi sana, so hata wao wasukumi hii kitu sana because hawaamini magic maybe can bring food on the table or things like those. As tunaweka hiyo simu on silent, leo tunataka kuangalia the role of talent development in promoting SDG number 8, that is decent work and economic growth. What is decent work? Is at a decent work, and how can we promote that? That's why tunaangalia sisi kama vijana what we do and how we can do best. So nataka kwanza tuguze moja, one of the tricks, tuingie kwa your world.
One of the tricks.
Saizi I am not treating you as a guest on this particular show, okay?
Okay.
So we are co-hosting this show.
Okay.
Sawa? Na wewe una host hiyo part ya meza na mimi na host hii part ya meza, si ndio?
Okay.
Nichoche bro.
So I have this box. Kila mtu anaona. Haya. Sijui nitaweka hapa.
Weka tu hapo.
Okay. I will not reach. So I have this, this is a notebook. This is a pad. So in this notebook nimeandika jina za football clubs, unaona? Nimeandika Man City.
Nimeona Arsenal.
Sasa. Yeah, unaona?
Aya, Arsenal imeumia jana manze.
Different names, right? Haya. Can I, naweza nikushike mic?
Nifungue. Yeah.
So are you right or left-handed?
Right-handed.
Right-handed. So nataka uweke hivi mkono ya left. Haya, nitahesabu to 3, then you will open somewhere.
Okay.
Weka hivi, kuwa ready to open with your thumb.
Thumb.
Yeah.
Okay.
I'll count to 3, then you will open anywhere.
Okay.
1, 2, 3, anywhere. Umeona? Hebu ona. Haya, funga.
Barcelona. Nafaa kuonyesha?
Haya, unaweza funga. Hata nikiona ina shida.
Sawa.
Haya.
Barcelona.
Sawa. Na ungechagua any name? Ungechagua any football clubs, right?
Yeah. Ningechagua any football club juu mimi ni wa Manchester United.
So siku control chagua hiyo.
So nimechagua tu Barcelona.
So siku control chagua hiyo.
Exactly.
And before that nilikuwa nimeweka this box hapa hivi.
Yeah.
Unaweza fungua.
So hii box nifungue sasa.
Fungua sasa. Nilikuwa nimeweka before.
Okay, naweza tumia tu mkono nishike tu mic. Nita manage. Fungua hivi. Nimefungua.
Fungua, kuna something hapo.
Kuna karatasi. Naweza chomoa.
Chomoa. Kila mtu aone.
Yeah, karibuni sana. Ndio tunaita Magic on Art and Culture Monday. Hii ina protectiwa na Article 11 of the Constitution. Nifungue?
Fungua tuone.
Wallahi billahi nafungua.
Umesema?
So wanasema leo mimi ningechagua Barcelona.
Sema you will choose.
The
Kamera inaona.
exact team yenye nimechagua ndo iko ndani ya hii box, which is Barcelona.
Kamera inaona. Sawa.
Wacha tukubaliane. Umenichocha ya kwanza, nimekubali. Nimetii.
Umetii.
Nimetii.
So you perform from your heart. Ulikuwa umeniambia kuhusu performing your truth. Kuna mahali wanakuitaga mwongo juu?
Yes.
How do you deal with such nini na societal expectations kama hizo around your art?
No, I just concentrate and you cannot judge anyone wenye wana believe. Unajua pia kila mtu ako na right ya kubelieve anything they want to believe.
So we've had a great conversation huko nje. Yeah, sorry. Kuna kitu ulikuwa unamaliza kwanza.
But wenye wanaamini sana ni uongo ni wenye wajepata hiyo knowledge about magic or wenye wajejua what magic is and
Ignorance is no defense.
ignorance.
So mwenye anaamini ya kwamba magic ni uongo ni mtu ambaye yeye hajui kuhusu magic.
Ajui kuhusu, hajafanya research.
So mtu akisoma soma kuhusu magic, the more you do research, the more you read on magic, you get to believe it.
Hajafanya research, yeah. Yes.
So according to you, tuambie why magic is an art and why magic is a science.
Magic is an art because it can pay. Magic is an art because it can pay. For me, I consider it as a job, as my career, as a hobby, as everything. And it is science because many can learn. Not all. Some. Yeah.
Many can learn, many can learn. Tuko na mrembo anaitwa Wahu, hata yeye alikuwa anataka kulearn na alikuwa anauliza kwa mtu ambaye angetaka basi kulearn hii magic.
Not many. Oh, yeah.
Si magic ni art?
Kuna shule za magic, but it's not in the, yeah, but there is no, it's not in the country.
Kuna shule za magic.
Iko in South Africa.
Yes.
Alafu pia kuna books.
Haya, wewe umekuwa magician for eight, umekuwa magician for 8 years.
Kuna books.
And when you were starting, you just had the willpower that I can do this thing. And you went through research.
Research.
Maybe on this university platform unaweza hata wape recommendation on books maybe that can help someone.
Okay. So when I was starting out, there was two options. There was either in the School of Magic, but this was not in the country. So the other option was buying a magic book.
Buying a magic book.
Yes.
Sasa hiyo inaitwa self education.
Self-education, self learn. So I choose that one because sikuwa shule ilikuwa mbali in the country. So then venye nili buy, I started learning it. Then nikaanza kuunderstand kuna difference between kuunderstand na kuperform. So it took me time to understand kwanza, then nikaanza kupractice, then nikaanza kuperform sasa. Na venye then nilianza kuperform, I got amazing reaction, then ikani push to go to learn more.
Kabisa. Practice makes perfect.
Then after that nikaanza sasa ku invent my own stuff. Sikutaka tena za books, unajua za books ni idea za msee, so I wanted something that I can, yeah.
Something you can own. Na sasa hiyo ni art. Mahali tulikuwa tunaongea kuhusu intellectual property, being creative.
Yeah, I wanted to be creative.
Those are the things that we are looking into, ladies and gentlemen, when we are going through the world of magic. How then do we treat this magic as something that is decent work, something that can promote economic growth in the world either of art or the world of science? Tufanyaje? Tuingie kwa one more trick, alafu tuendelee na interview, si ndio?
One more trick. Okay.
Kabisa. Hii inaitwa live performance on Art and Culture Band. Nilikuwa nimeambia Rayy hapa hivi tuna co-host juu nataka hii show hata wewe in future unasema tulipigaga show mahali KU.
So I have these two cards. This is 5 and K. 5K and K.
5 diamond na K ya spade.
K spade and 5 diamonds. Sijui nita, so nitafanya hivi. I'll just do this way. Aya, nataka uweke hivi mkono wako. I want you to close it. Aya. So now nataka uimagine niko na gani?
Ni imagine niko na
Nataka niko na kadi gani ukifikiria?
oh, mimi ni guess card uko nayo hapo hivyo.
Guess my card.
Uko na diamond. Uko na hiyo card yenye iko na diamond.
You're right.
5 ni 5 diamond.
5 diamond.
Yeah, that's my guess.
But nikifanya hivi ina change na kuwa okay. Hebu open. Open.
Guys, ndio hii 5 diamonds.
Open.
Yenye tumeguess iko pale ndio hiyo ni noma. Hiyo ni noma, hiyo ni meti.
Umetii.
Hiyo ni science, hiyo ni noma, hiyo ni noma.
Yes.
So Vitabu zimekusaidia na research yako imekusaidia. Kwa mtu mwenye angetaka kuanza, how long would it take mtu mwenye akona urge, akona will inamsumbua, mtu mwenye hata anachochaga watu huko kwa community hadi wanamwambia wewe unakaa magician? Kuna watu hadi sura zao zinakaa magician.
Ina depend na magic, the trick itself. Kuna yenye inaweza take one week, 3 days, ina depend which.
Mimi hata nilikuwa nadhani utasema one year, vitu kaa hizo.
Yeah. Yeah, ina depend ni gani. Kuna ingine ina take one year, 2 years or even more. Yeah, it depends on the skill and on the sleight, yeah.
Talent development in promoting decent work and economic growth. Kuna kazi ingine wanasemaga for you to be a billionaire you cannot depend on one source of income.
One source of income.
Utapata hata pastor ana preach lakini tunamnunulia gari ya mchango, alafu ako na biashara mahali.
Kweli, kweli, kweli.
Si ndio? What else do you do apart when you are not when you are not performing?
When I'm not doing,
What else do you do?
I'm self-employed. I have a company. I sell shoes. I have my own brand. Yeah, any types of shoes, you can hit me, you can DM me, then you'll get.
For sustainability.
We do deliveries also.
Kama uko na swali yote uliza kiatu.
Yeah. So yeah.
Right. We are all in the city for different reasons. There are those of us who are in the city for business. There are those who are in the city for schooling. Wewe, why are you in the city and what do you do? Where do you perform? And where can people get you when you're not performing kama on TVs?
For me, I cannot say a particular place of performing because I perform on different places. Maybe I'm here today, tomorrow I'm here. But the business, the shoes, I have one. We have a company in Kericho.
So kuna watu wenye wako Kericho au wanashughulika huko, as wewe unashughulika huko kwingine.
Yes. Yes.
Tumesema the goal ni kuweza kusaidia vijana kumonetize hii talent for ndio tukuwe na decent work.
Kumonetize hii talent, yeah.
Utapata kuna vijana wengi sana wenye wanaumia mjengo, but ni wasanii wa ukweli na wajui venye watamonetize. Wengine wameiva hadi kuchora lakini bado wako hapo mjengo. Na when we are talking about decent work and economic growth, then tunafaa kufikiria the role of other things that we have in us that can bring out money.
In us.
Tell me, your passion ya skill inakuwaga gani? Why do you want to develop this skill? Juu ulishafika hapo, you wanted to be a magician, saizi wewe ni magician. By the time wanakuona KUTV wewe ni magician, but you still have the zeal ya kuendeleza hiyo skill ama kusoma more. What drives you?
It's just to prove to anyone that anything is possible. Believe in yourself. Talent can pay. You can do anything you want as long as you work hard, you do research, you practice. Yeah, you trust, you believe in yourself. You trust the process.
Believe in yourself.
Yeah.
Kwa process ya kubelieve in yourself, do you perform sometimes inakataa?
Yes, si kila kitu hata I'm sure hata mic saa zingine inakataa.
Inakataa, siulize Boni, inakataaga.
Yeah, kila kitu iko na sometimes kuna challenges.
But so inabidi unakuwa more optimistic.
Yeah.
If you tell you there is a chance one in a million, you concentrate on there is a chance hata kama ni one in a million.
Keep pushing. There's a chance. Keep on pushing.
Tunaenda gani next?
I think it's time that this camera, see this? Niko na this book.
Hey.
Kwa this book, what have I written?
Sioni kitu kimeandikwa, I'm just seeing white blank pages.
Right?
Yes.
I just want you to have this. I want you to imagine you are writing something.
Yeah. Ni imagine naandika kitu hapa hivi walai.
Yeah. Imagine you are drawing something. Usha imagine.
Ni imagine ama niandike?
Imagine too.
Sawa.
It's all about your imagination.
Nishamaliza kuandika.
Ushamaliza. Sawa. Ukifanya hivyo kuna drawings imeappear.
Walai bilai. So, hapo ndo kuna science hapo ama hapo ndo kuna art?
No, aya. No. No, tufanye tena hivi. I want you to imagine you are taking these drawings.
Nizichukue?
Zichukua. Ukifanya hivyo inaenda, alafu naweza kuonesha both sides.
Aziko. Ndo hizi drawings guys.
Drawings ziko on your hands.
Drawings ziko hapa.
It's all about imagination.
So mimi ndio na choose kama nitarudisha hapo ama nitaweka mfuko.
Yeah, wewe ndio utachoose.
Hiyo imetubeba pia. So hapo ndo science iko ama hapo ndo art iko?
Oh, it's creativity.
Creativity iko, art iko kwa creativity. Science iko kwa research. Juu hizi vitu zote ziko na principles.
Sema art.
Heart.
Art ndio iko hapo.
Art au art.
Yes.
Good. So what is the difference between what they call mentals and other forms of magic? Unaweza differentiate types of magics ama vitu kama hizo ama hakuna?
Kuna hypnotism, kuna mentalism, kuna magic. Hiyo mentalism ina deal mostly with the mind, kusoma body language ya mtu, reaction. So magic unaweza you can use many objects, you can use different things, but mentalism mostly deals with mind. Venye mtu anafikiria, venye body language ina read. Yes.
Na ya hypnotism.
Hypnotism pia it's all about mind.
Mind. But sasa kwa mind mtu wa huyo mwingine ndio make actions.
Mind, yeah. Mostly. Yeah. Lazima concentrate na venye performer anamwambia or yeah.
Uko 17 years na umepiga
I know, I was 17, yeah.
Ulikuwa 17 ukianza, si ndio?
Yes.
Umepiga your first trick. What was the trick and what was the reaction?
The first trick ilikuwa bottle trick. Nilikuwa nashika hivi bottle, alafu nagonga hivi inapasuka hivi with power.
Inapasuka yenyewe. 17 years uko wapi? Unaweza kumbuka uko wapi? Hii performance imefanyikia wapi? School setting, nje?
Ilifanyikia tu home. I think kulikuwa na program fulani kwa TV. Sijui ilikuwa inaonyesha science. I think ilikuwa kwa Discovery Channel. Ikaonyesha one of the tricks or easiest. Then nikalearn. Then nikaanza kupractice pia. Ikawork.
What was your reaction? What was the initial reaction?
Reaction ilikuwa wengi walikimbia, running away.
Hey. Haya. Nimefurahi. But sijawahi kimbia.
Nimefurahi.
I wanted to do this show when I'm open minded.
What about now?
Mi ni mtu mwenye upenda magic, nimejaribu kulearn learn. So I wanted to come here bila kiherehere so that I can experience this masterclass. And so far so good. You've done it. All the tricks zenye umepiga manze, umemanage kuniteka.
Umemanage.
Umemanage kuniteka. Kuna next ama kwanza kuna kitu ingine tunafaa tuongelele?
Maybe you can use this. This in the cards.
It's a card trick.
But this one, sasa, I need you to participate on this. I want you no. I want you to think of a number between 1 and 20.
Think of a number between 1 and 20. I've already done that.
Any number.
Yeah.
You have a number?
Yes, please.
Okay. So in a second, nitakupea these cards, then you will deal. Sema unafikiria 3, utafanya hivi 1, 2, 3, then you will put your hands like this. Sema unafikiria 5. Same thing hivi. From the top. Ushaelewa sasa?
Yeah.
Haya. Fanya hivyo, usipofanya hivyo magic will not work. So You have to participate now.
Bas, lazima nifanye hivyo. Bas.
Namba yenye unafikiria? Yeah.
Namba nilishafikiria, sifai kuchange.
Ushafikiria? Sawa.
ID.
Wacha nione, usishuffle, no. Just put down.
Ah, niekelee tu.
Okay, I'll see other side.
Okay, huoni? Guys, haoni. Namaliza.
Mamaliza. Haya, leta hizi zingine. So now sijui, I don't know the number you are thinking of, right?
Ukweli.
Haya, so I told you to think of a number between 1 and 20. So nita count 20 cards first. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
17, 18, 19, 20.
Okay. So now I'm trying to read what's your card by counting it.
Walai.
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Right?
Kweli.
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 Nilikuwa najua utachagua hiyo card 8 because nimeweka tick.
Yeah.
Aya. Hizi zingine nimeweka X. Unaona X?
Walai.
X, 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 Zote ni X.
Niko na swali.
Ngoja kwanza. X, X, X. Kama ninaona X. Alafu pia hizi X, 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 X.
That's the question I wanted to ask. Kama hizi zingine zote ziko X.
Alafu pia hizi X, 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 X. Hizi ni X. So unaona hizo? X.
Usikii nilikuwa nataka kudispute.
So unaona hizo? X, X hadi hizi X, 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 X. The only card number on your number ndo iko na tick.
Yenye iko na tick ni ile yenye
I knew it, utachagua.
hiyo ni kali. Hiyo ni kali, guys. This is Rayy the Magician.
Yes.
Rayy the Magician. Hizi X sikuona, hizi X niambie tu mtazamaji ukweli sikuona. Cards zilikuwa zimekaa hivi, all I had to do ni ndio.
Was think of a number and choose. Yes.
So na sikuona the tick. Juu moja pekee ndio iko na tick na ni ile yenye ilikuwa kwa mind yangu.
Na ungechagua any number.
Na ningechagua any number. Si ndio? And the number was 8.
Yeah. Na sikukuforce uchague hiyo, right?
Kabisa that huku ni force, huku ni force.
Okay.
So for purpose, watu wanasema, kuna watu wanasema ati umeniambia. Hajaniambia, guys.
Nimekwambia.
Watu wananijua mimi ni mkweli, na kama nilisema hii show nilikuwa nipige nikiwa open minded. And ukawa unanichocha, unatuchochea huko ile tunasema ah, huyo jamaa ako on the right track.
Yes.
So when it comes to sustainability, sustainability inamaanisha kuna Paul na kuna Timothy. There's someone you can teach or something like that. Are you having any plans za maybe kuanzisha a school juu hakuna shule hapa hivi, or do you train other people? Do you mentor other magic artists
Maybe in the future I have a plan in the coming future ya ku start a school of magic.
in the future?
Yeah, very soon maybe naweza anzisha online courses so to cause wengi wamekuwa can reach out, nifunze, where can I learn this? Yeah, but
Apart from AGT na Britain Got Talent na hizo spaces, hapa hivi Kenya tuko na spaces ambazo magicians wanaweza tokea washindane kufanya hizi vitu, ama mnaweza mnaanzisha? So
In Kenya not yet. Maybe unless hizi auditions, maybe kuna kwa na maybe Talanta Mtaani, kulikuwa na some ilikuwa inaitwa Talanta Mtaani.
So hii community si kubwa. I remember Talanta Mtaani. Walikuwa wameincorporate the other disciplines like kuimba, kudance na acrobat.
Oh, you remember that? Yeah.
But nasikia kama inaweza kuwa fiti sana kwa whole auditorium and then on set pale hivyo ni Rayy the Magician wanatoa na rangi na magician mwingine, kila mtu anatu convince na matrix zake.
Bana.
Vijana tunafaa tufanye vitu kama hizo for sustainability. Are you happy?
So I think Kenya, yeah, I think in Kenya we don't have that shows yet.
Sorry.
In US there is Las Vegas, kuna kwa hizo na hizo shows. But maybe in the future we may have. Yeah.
Haya, kama sio sisi, Juliana aliuliza zitanunuliwa na nani kaa si sisi. Ni wanatoka hapo hivyo unaona watafuta wa magicians wengine wanauliza yes.
Kweli.
Kama wewe ni mnoma hapo hivyo na wewe ni magician, kuja tufanye kitu. I saw Eric Omondi akiita wasanii, akiambia wasanii wapatane first May, waweke concert.
Yes.
Hata nyinyi mnaweza patana, magicians, mseme kwa hii nini ya magic hatutaki witchcraft na wizards, ni magicians. Ni magicians pekee.
Walai.
Let's talk about perspectives na vitu kama hizo. Kuna watu confused wanakuambia hapana, hii yako ni hii, si magic ni witchcraft or vitu kama hizo.
When I was starting out, watu walikuwa wanaona my neighbors ama my family, my brothers, walikuwa wanaona kama ni witchcraft. Even my mom. Ilifika wakati alinipeleka church niombewe because she thought alikuwa anadhani
Lazima hata kwetu utaombewa. Wewe umesikia wakali wangapi wanafanya magic?
bana, alikuwa anadhani, maybe you are a witch or something. But after kuombewa sasa nikaendelea kufanya hivyo, then ilifika point akaona, maybe this is talent ama cause kama ingekuwa ni witchcraft angeombewa ingetoka, angeendelea.
Unaona Mazee na imagine.
Yeah.
Na imagine Yesu akiwa amefanya maji hivi ikakuwa pombe.
So yake haiko maji. So after sasa hivyo akaanza kunisupport. Pia ana subscribe, amesubscribe to my channel, ana view my stuff. Naweza sema amenisupport, yeah, all that.
Now that you are a businessman and we are here because of art, what do you post on your channel? What are the handles that these people can follow up now waweze kuonaona?
My social handles are Rayy Magician, Rayy Magician, Rayy Magician on all social media. Yes.
So on all social media platforms utapatana na Rayy the Magician. Oh, nilikuwa nimeuliza, what do you post on those channels?
I post my magic, I post business.
Tricks.
Yeah, na post tu vitu yenye inahusiana na mimi.
Kabisa. Tukimalizia tutakuwa na kitu inaitwa lines za kikwetu, ka segment ka utuchoche.
Ah, yeah.
Unajua kuna watu bado hawaamini. It's like pia kuna stereotype ya hatuwezi kuwa na Wakale magicians. Amezoea Wakale kwa different disciplines like kukimbia.
Walai. So I'm also trying to prove that anyone can be a magician.
Anyone can.
Any language. It doesn't have to be sijui specific language or Or try, you know.
Or tribe. Anyone can be a magician, guys.
But it takes
3 years from now ndaona anachocha. Sijui naye atakuwa host hiyo time, but nitakuja hapa hivi niwaambie haya, iko hivi na hivi. Gani ingine tunaingia? Nataka tumalizie malizie. Boni on the other end anasema time inaisha, lakini naona like kuna trick hatujafanya.
Gani sasa? Aha. Sijui nitatumia ya mwisho.
Ya mwisho, ya mwisho tu.
Sijui nifanye gani? I'm trying to, haya, wacha nitumie hii. I'll tear this. Haya. I have this is a wallet.
This is a wallet.
Nini? Nini iko? Camera see it?
Yes.
Nini iko?
Hakuna kitu.
Nini iko? Hakuna kitu, sindio? Right. Sasa nitaweka this paper hivi. Si unaona? Nataka wave tu hivi.
Wave. Wave tu hivi.
Wave tu.
Yeah. Niweke kipawa hivi.
Wave.
Ama ni wave. Hivyo haijaisha?
Anyway.
Oh, nisha wave.
Usha wave.
Sasa, unajua naona kuna ganji badala ya karatasi.
There's nothing.
Kweli, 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 kweli.
At least nimepata sapa.
Wallahi, wallahi, hiyo umetuwai. Hiyo umetuwai.
Ah.
Wa, juu umetuwai, ningetaka after umesha nini show, maybe you come tena time una promote show yako, tuendelee na more tricks, including hizo zenye tumesema unique tricks zenye umeweza kujifunza solo bila kutumia vitabu, tukuwe na more conversation. Either way, hata hizi ni hizo zenye ni unique.
Hata hizi sijatumia vitabu hizi. Try. Eh, hizi ni unique, sijatumia kitabu.
Ni kweli, I'm looking forward then for hizo days zenye unaanza kufunza watu, pia mimi nikuwe among hao watu wenye wana learn. But mi nishajipea time 3 years lazima nikuwe najua. Tupe lines za kikwetu, alafu ndio tubambe zaidi.
Aje.
Lines za kikwetu. So unafaa uingie pale wanasema mwenda tenzi na omo marejeo ni ngamani. From your ngamani there is some wisdom you ever heard, old adage, maybe a proverb, maybe a tongue twister, and then sasa uta translate.
Niseme in my language.
Yes.
It's hard, eh.
Si ni lines za kikwetu, sasa tuende kwenu. Si kwenu ndo tumetoka kuongelelea.
Nipe example in Swahili.
In Swahili, nikupea example in Swahili ama ya kwetu. Lines za kikwetu ni yeke yangu. Kwetu lines za kikwetu ya kwetu Mount Kenya moja inasema mwendo thaka ndashayaga. Mwendo thaka ndashayaga inamaanisha like if you want to have beauty in anything then you won't complain. So kama wewe ni mrembo uko salon, unatengenezwa nywele, utajipata unafinywa wakati wanasonga, but you have to do it. Kama uko kwa craft fulani, kama maybe let's say graphic design una learn, lazima utachoka bila kunini. Kama uko kwa world kama hii yenye tuko ya practical training in media, watu wakikuja hapa hivi watu wanataka, you want to be a good host, you want to be a good camera operator. Ukikuja hapa hivi KUTV Kenya, juu mwendio thaka ndashayaga, you will have to be exposed to au wengine wenye wanafanya kazi, and you will have to undergo that environment and everything for you to emerge the best.
That process, yeah.
Mwendio thaka ndashayaga.
Hey.
Tuende kwenu bro.
Hey, ni ngumu bro.
Kwenu ni ngumu.
Hey. Kusema kweli itanishinda.
Itakushinda. So utatuachia gani?
Hey. Hey.
Ni sawa.
Wacha nifikirie, nipe time kidogo nifikirie. Maybe.
Hizo lines za kikwetu na ni ambush. So tunaingia Kericho. Kericho, right? Tunaingia Kericho, lines za kikwetu huko ndo tunatoa.
Hey. Lines za kikwetu ukitaka
Any word of wisdom, any word of Yeah, it's any word of wisdom.
Any word of wisdom. Even in English.
It's a parting shot, but No, your mother tongue.
Even in English. Oh, my mother tongue.
Lines za kikwetu. Hiyo walai sikuachi.
Umesema huwezi jiacha na hiyo. Sema lazima.
Kumbuka moja. Could be a shosho.
Okay, aha. Inabidi yache acha niongee sasa. Yache itumange kutima itolelo.
Sijaisikia.
Yache itumange kutima itolelo.
Wache itumange.
Yani inabidi ujipush ndo kama unataka kufika far.
Inabidi ujipush kama unataka kufika far. Rudia, rudia then nini ndo washike huko nje.
Yeah. Yache itumange ipushange kutima itolelo.
Kabisa kabisa.
Ah, yeah.
Anaitwa Rayy the Magician ama Rayy Magician across all social media platforms. We've had a very beautiful discussion around youth development or talent development in promoting SDG 8, that is decent work and economic growth. We've looked at the role of culture in all that. Na the culture yenye tumeangalia hapa ni culture yenye iko termed both as an art and as a science, magic. Na tumekuwa na Rayy the Magician. Tumesema Rayy Magician anapatikana hivyo across all social media platforms.
Ama nifanye moja mwisho.
Good. So tunapiga moja ya mwisho. Hii ndio tunafunga nayo mpenzi mtazamaji. Tukimaliza hapa hivi Boni will be rolling the atakuwa akituambia mahali tunaelekea. But hii wasilan, hii wajionee tu.
Ni wasilan.
Hii wasilan. Don't try this at, wait, can we try this at home?
So I have this a bolt. I want you to use, shika hivi. Nataka ujaribu kubend hivi.
Nijaribu kubend.
Show the camera.
Acha tujaribu kubend.
Use your imagination. Na bend.
Bado.
Let me try. Aya. So I'll try to do this. Aya. Watch.
Nimebend.
Kamera no.
Kamera no.
Nataka ushike tu hivi, rub, rub, rub. Shika tu. Shika, shika. Hivyo rub, rub, rub it.
Ni rub.
Ukifanya hivyo najirudisha hivi, unaona?
Naweza try tena.
No. Hivyo tu.
Sawa, nilikuwa nataka kuona kama naweza try tena lakini iko fiti sana.
Yeah.
Please tuendelee hapo kesho hivyo utakuwa unaendelea Rise Today na Sylvia Nyango. Tunatoka hapa hivi tuelekee kwetu. Nikasome some magic guys. Asante sana. So wewe tutakuachilia kiasi. Mtazamaji, tukirejea tutaendelea kumpa mawili matatu in terms of mawaidha, alafu itakuwa noma tena zaidi, si ndio?
Na iko poa.
Kabisa. Asanteni sana mpenzi mtazamaji. Unaendelea kutazama Art and Culture Monday.